KTN.
Naam, tusalie katika siasa humu nchini. Mrengo wa upinzani sasa unasema kwamba utawapa Wakenya mgombea urais baada ya mashauriano thabiti. Yanajiri huku madai ya mipasuko ndani ya upinzani yakiibuka, baadhi ya viongozi kwenye mrengo huo wakikashifu viongozi wenza kwa madai ya kuendelea kuwahadaa Wakenya. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, viongozi hao wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper wamekashifu vikali tume ya uchaguzi nchini na mipaka IEBC, wakimtaka mwenyekiti wake Erastus Ethekon Edung kuwajibika ipasavyo na kuchukua hatua kuhusiana na vurugu na madai ya kuhongwa kwa wapiga kura wanaodai unaendelezwa na wandani wa Rais William Ruto.
Siasa za uchaguzi mkuu ujao zikiendelea kushika kasi, uteuzi wa atakayepeperusha bendera ya upinzani na kumenyana na Rais William Ruto unaonekana kuwa kibarua kikubwa kwa mrengo huo wa upinzani. Aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi ameendelea na cheche zake kuhusiana na atakayepeperusha bendera ya upinzani kwenye uchaguzi wa urais mwaka ujao, akiishurutisha upinzani kuweka wazi atakayepeperusha bendera ya upinzani na kuacha kuwahadaa Wakenya.
Tuache kushinda tukiwaimbia wimbo ati tutawapatia candidate mmoja. Lini? Mtuambie tumechoka na hiyo hadithi. We are not being fair to you by remaining silent na kushinda kila wakati tukisema tutawaambia, tutawapatia, tutawapatia. Lini?
Akionekana kuzamia suala la kumtaja atakayepeperusha bendera ya upinzani, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akimtetea Muturi ameweka wazi kuwa yupo tayari kumuunga mkono yule atakayeteuliwa kumenyana na Rais William Ruto.
Although you say that, we still must also say, mimi kwa binafsi nitasema kama sio mimi, mimi nitasupport yule mwingine yeyote yule. Msikasirikie JB Muturi, but the urgency of the matter cannot be gainsaid. We have to give direction to our country.
Nia ya kuahirisha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ukizidi kukosolewa na viongozi hao wa upinzani wakidai kuna njama fiche.
If you are not a William Ruto IEBC, then do justice for your country.
IEBC, kukiwa na fujo, kazi yako ni kuita Inspector General Police umwambie enda shika hao wenye wanaleta fujo.
That is totally unconstitutional. He has absolutely no power to cancel the election. It is because the candidate of UDA, they are all running scared. Wanajua hii kitu itawaaibisha.
Aidha, viongozi wa upinzani wameikashifu serikali kwa kutochukua hatua dhidi ya wahuni wanaovuruga mikutano ya kisiasa.
If the government is not the criminal itself, then it has an obligation and a duty to deal with those criminals. So who are those people carrying firearms, attacking others purely because they are expressing themselves?
Mheshimiwa Kindiki alikuwa Samburu this week, na alipoondoka tu hivi, wale goons wako Samburu wakavamia Wakenya ambao hawana hatia, wakaua Wakenya wanne.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipata angalau tama la maji. Tukirejea ni taarifa zaidi, zidi kuitazama KTN.